Bado haijatoka taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa klabu Young Africans. Tafsiri yake sahihi ni kwamba jambo hilo bado halijafika mwisho na halijakuwa rasmi. Hiyo ndiyo tafsiri yake nyepesi kabisa. Ni kweli, sio tetesi. Klabu Young Africans imepokea hiyo ofa, na ofa hiyo kama ambavyo transfer za FIFA zinaelekeza, baada ya wenzetu hao kupiga hodi, tuliwapa sasa ruksa ya kuzungumza na mchezaji baada ya sisi kufanya tathmini na kuzungumza na mchezaji mwenyewe, na tukaona ni dili ambayo anaweza kuipokea na sisi tukaipokea, kwa tukawaruhusu wazungumze wao wawili, na wamezungumza, na majibu tuliyoyapata ni kwamba tayari wameshakubaliana wao. Sasa kilichobakia ni makubaliano kati ya club na club. Hapo ndiko ambako bado hakujafika mwisho. Pakishafika mwisho, tutakuja kuwajuza waandishi wa habari, tutawajuza wanachama wetu nini ambacho kimeendelea, na isipofika mwisho pia tutawajuza, wala msiwe na haraka. Lakini ni kweli jambo hilo linaendelea, lakini bado halijakuwa official kwa maana ya kumalizika hizo document kuwa zimesainiwa.
Yes, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe ametupitisha kwenye dili la Stefan Ki Aziz, lakini usichokifahamu ni kwamba kuondoka kwa Stefan Aziz Ki imefungua milango kwa klabu ya Young Africans na tayari naarifiwa kwamba dili limeshakamilika wao kumhitaji mchezaji wa Petro de Luanda, wengi tumezoea kumuita Gilberto. Sasa je, Gilberto ni mchezaji wa aina gani na kile ambacho amekiacha Stefan Aziz Ki, je, Gilberto anaweza kuja kukifanya ama anaweza kuwafanya mashabiki waweze kumsahau Stefan Aziz Ki? Kwa sababu Young Africans wamekuwa na kawaida hasa kwenye upande wa makocha. Aliondoka kocha Nasreddine Nabi, lakini baadaye alivyokuja Miguel Gamondi wakamsahau kabisa kocha Nasreddine Nabi kutokana na kile ambacho alikuja kukifanya Miguel Gamondi. Sasa hapa ndipo na taarifa ambayo inamuhusu mchezaji huyu Gilberto kutua katika klabu ya Young Africans. Maswala ambayo unajiuliza, huyo Gilberto ni mchezaji wa aina gani, amezaliwa wapi na nini ambacho atakuja kukiofa Young Africans? Sasa twende sambamba, lakini kabla ya yote hakikisha tu umesubscribe Off Pitch TV na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Jina lake kamili anaitwa Davin Miguel Vieira. Hilo jina la Gilberto baadaye nitakuja nikufahamisha kwa nini anaitwa Gilberto, lakini ukienda kwenye kitambulisho chake ama kwenye passport yake utakutana na Davin Miguel Vieira. Amezaliwa Machi 10, 2001, kwa hivi sasa na umri wa miaka 24. Amezaliwa huko katika mji wa Luanda nchini Angola. Ana urefu wa mita 1 mkwaju 80. Uraia ni wa Angola, kwa hiyo huyu ni raia wa Angola. Sehemu ambazo anaweza akacheza ni attacking right wing na left wing, ndio sehemu ambazo anaweza akacheza, winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini anaweza kucheza kwenye eneo la namba 10. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ana uwezo wa kufanya kile ambacho alikuwa akifanya Stefan Ki Aziz. Anatumia mguu wa kulia, lakini pia anasimamiwa na management ambayo inajulikana kwa jina la Star Foot International LDA. Timu yake hivi sasa ni Petro de Luanda na amerudi Petro de Luanda msimu huu, kwani msimu uliopita alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Orlando Pirates ambao hawa tumeona walicheza nusu fainali na kutolewa na klabu ya Pyramids ambayo anakipiga mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Young Africans Fiston Kalala Mayele. Kwenye msimu huu amecheza mechi 5 za michuano ya CAF Champions League. Kwenye hizo mechi 5 hakubahatika kupata goli wala kutoa assist, lakini hajaonyeshwa kadi ya aina yoyote, si nyekundu wala si njano. Kiujumla kwenye msimu huu amecheza dakika 323 katika michezo yote. Kwa maana hiyo nazungumzia michuano ya Betway Premiership ambapo amecheza mechi zake 5 sawa na dakika 148, lakini pia amecheza CAF Champions League mechi 4 sawa na dakika 130, lakini pia amecheza katika michuano ya MTN 8 mechi 2 sawa na dakika 31, lakini amecheza Carling Knockout mechi 1 sawa na dakika 14. Hii ni kwa msimu huu ambao unamalizika. Achana na kule mwanzo. Hii nimekuletea current kwa maana miezi yake 6 ya mwisho amecheza dakika 326.
Hakubahatika kufunga goli lakini ana assist 2 kwenye michezo 12 ambayo yeye amecheza. Tukija kwenye ngazi ya timu ya taifa ya Angola, ameanza kuitwa Agasti 28 mwaka 2022 mpaka hivi sasa amekuwa akiitwa, na kwenye timu yake ya taifa amecheza takriban michezo 14 na amebahatika kufunga magoli mawili. Lakini sasa pengine labda unataka kufahamu alianzia wapi soka lake mpaka hivi sasa. Ameanza soka msimu wa mwaka 2020 2021 kwenye klabu ya Real Sambila ya huko nchini Angola, na baadaye Julai 1 mwaka 2021 kwa maana 2020 alicheza Real Sambila, na 2021 alienda katika klabu ya CRD Libolo ya huko huko nchini Angola. Msimu wa mwaka 2022 2025 Petro de Luanda wakamchukua na baadaye akaenda kununuliwa na klabu ya Orlando Pirates msimu wa mwaka 2024 2025 ndio huo ambao tunazungumza kwa dau la euro 561,000, na hivi sasa tunazungumza amerudi katika klabu yake ya Petro de Luanda. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani Gilberto. Lakini pia huyu ni aina ya wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye kuchezea mpira, kwa maana tunazungumzia wale wachezaji karibu akina Elie Mpanzu Kibisawala na baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri sana kuficha mali kina Luis Jose Miquissone, ndo aina ya uchezaji wake ambao yeye anaucheza. Kwa Young Africans ni muda mrefu sana kuwahi kuona winga wa aina hii. Tumeona wamepita wakina Simon Happygod Msuva ndo ambao walikuwa wanacheza style ya Gilberto, lakini tangu yeye kuondoka tumeona Young Africans wana struggle kupata winga aina yake, ila Young Africans wamekuwa wakipata bahati ya kupata namba 10 ama namba 8 ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Hapo nazungumzia unamgusa mchezaji kama Aluna Moshi, Aluna Kizimana, lakini pia unagusa mchezaji baadhi ya wachezaji wengi ambao wamewahi kupita hapo Young Africans kwenye eneo la kiungo wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwenye eneo la winga wamekuwa wakistruggle kuweza kupata winga mpaka inafikia hatua wanawatumia kina Maxi Mpia Nzengeli ambao wao kiasili ni namba 10 lakini wanalazimika kwenda kucheza winga. Waliwahi kumpata Jesus Ducapel Moloko, lakini bado kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwake kwa staili ya uchezaji wake, na Young Africans walipofikia unaona bado hatoshi kucheza katika klabu ya Young Africans. Young Africans wamejawa na namba 10 wengi kwa pamoja, kulikuwa na Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Hao wote ni wazuri wakicheza kwenye eneo la namba 10. Kwa hiyo kumpata Gilberto wanaenda kupata winga asilia. Kwa hiyo Gilberto anakaa upande wa kulia, upande wa kushoto Maxi Mpia Nzengeli, alafu kwenye namba 10 Pacome Zouzoua. Hiyo timu itakuwa hatari kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri tu na tuone ni lini dili hili litakamilika, lakini hii ndio taarifa iliyopo. Gilberto kwa Young Africans, here we go. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV na uendelee kuyabarika yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.